Kikosi kimerejea alfajiri ya leo majira ya saa 10 hivi alfajiri, na vijana hii leo siku ya Jumatano kwa maana tarehe 2 wamepatiwa mapumziko. Kesho wanarejea rasmi kambini sasa kwa ajili ya kuanza maandalizi kuelekea kwenye Simba Day pamoja na mechi za ngao ya hisani. Kwa hiyo rasmi kesho vijana wanaingia kambini katika kambi yetu bora kabisa iliyopo Mbweni, na mazoezi yataanzia katika uwanja wetu wa Bunju, ikiwa ni maandalizi rasmi kuelekea kwenye tamasha kubwa la Simba Day.
Jefferson, kuna taarifa yote ya ripoti ya daktari kuhusu yeye?
Yes, Jefferson aliumia mazoezini baada ya kuwasili kutoka Brazil. Amefanya mazoezi kwa siku 2 na akaumia, na baada ya kufanyiwa vipimo na madaktari imeonekana ya kwamba kuna uwezekano akakaa nje kwa muda mrefu. Ameumia nyama za paja pamoja na nyonga, ambazo golikipa akiumia hizo, kinachofuata huwa ni operation ambayo inaweza ikamweka nje si chini ya miezi 3 mpaka 4. Kwa hiyo uongozi hivi sasa upo katika soko kuangalia ni mlinda mlango gani mwingine anayekuja kuziba nafasi yake. Tunashindwa kusema ya kwamba tutamvumilia mpaka apone kwa sababu muda wa kumsubiri mtu haupo, na tayari hatuna goli kipa namba 1 kwa maana Aishi Manula. Kwa lazima tutafute goli kipa namba 1 ambaye atakuja kusaidiana na Ali Salim pamoja na Ahmed Feruzi Teru kuelekea kwenye mashindano mbalimbali. Kwa hiyo niwaambie wanasimba kupitia wanasimba wa Bandari ya kwamba tupo sokoni hivi sasa tukitafuta mlinda mlango mwingine kuja kuziba nafasi. Mustakabali wa Jefferson utaamuliwa sasa hapo baadaye, lakini kwa sasa ni lazima turejee sokoni kwa ajili ya kusaka kipa mwingine ambaye tutaanza naye mashindano, na hili swala wala halitachukua muda mrefu. Kabla ya Simba Day tarehe 6 mwezi wa 8 tutakuwa na nyanda mpya kusema kwamba kwenye Simba Day kipa mpya atatangazwa uwanjani.